Watu wengi wamefika hatua ambayo ni hatua sio rafiki na wala sio hatua ya kuiomba kwenye maisha. Wameona maisha ambayo wanayaishi hayawastahili, lakini pia wameona maisha ambayo wanayaishi kama sio saizi yao. Lakini wengine wamefika mbali zaidi na kuona kama wao hawastahili tena kuwepo duniani kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo wanakabiliana nayo kwenye maisha yao. Lakini leo ninakwambia usivunjike moyo. Ninapokwambia usivunjike moyo, haijalishi unapitia nyakati zipi, haijalishi unapita mapito ya aina gani, haijalishi nani ambaye anakusababishia maumivu, haijalishi uzito wa mapito ambayo unayapitia, lakini ujumbe wangu ni kwamba usivunjike moyo. Lakini katika maisha ambayo nataka nizungumzie, ambayo haupaswi kuvunjika moyo, ni pamoja na maisha ya mahusiano au maisha ya ndoa. Mara kadhaa watu wengi sana wanaingia kwenye ndoa wakidhani kwamba maisha ya ndoa ni kufurahi tu, wakidhani kwamba labda maisha ya ndoa ni mteremko pekee, lakini wanasahau kwamba maisha ya ndoa pia na yenyewe ni safari pia kama safari zingine. Zina changamoto nyingi sana ambazo wanaweza wakakabiliana. Lakini sasa liko jambo moja ambalo limepelekea watu wengi sana kurudi nyuma, nalo ni kuvunjika moyo. Sasa leo niko hapa kukwambia kwamba haupaswi kuvunjika moyo kwa sababu ya changamoto ambazo unakabiliana nazo. Haupaswi kuweza kuvunjika moyo kwa sababu ya mke. Haupaswi kuvunjika moyo kwa sababu ya mume. Haupaswi kuvunjika moyo kwa sababu familia wanasema nini juu ya ndoa yako. Au haupaswi kuvunjika moyo kwa sababu wazazi wanasema nini juu ya mume au mke uliye naye. Jambo moja pekee ambalo unatakiwa kuondoka nalo ni pamoja na maisha ya ndoa yanahitaji ustahimilivu mkubwa. Maisha ya ndoa yanahitaji uweze kuwa jenerali wa ustahimilivu. Watu wengi sana wametarajia kufurahi zaidi kuliko wao kuwafurahisha wenza wao. Kwenye maisha kila mtu anahitaji kufurahishwa, na kwenye maisha kila mtu anahitaji kupendelewa, lakini kwenye maisha kila mtu anahitaji kufarijiwa. Lakini maisha ya ndoa ukiingia kwa kuhitaji wewe tu ukatumikiwe, hauwezi kuyafurahia. Utaona haupendwi, utaona hauthaminiki, utaona hauna umuhimu, utaona kama hauna nafasi tena kwenye moyo wa mtu. Unasahau ya kwamba hata yeye aliyekuwa anakuoa au aliyekuwa anaolewa na wewe alitarajia kupata furaha zaidi kutoka kwako kuliko yeye. Sasa usivunjike moyo. Haijalishi umekutana na changamoto za namna gani, haijalishi umekutana na mapito ya aina gani, haijalishi mwenzi wako kakufanyia nini. Leo ni wakati wako wa kusimama katika sura nyingine, lakini kabla haujasimama kivyovyote vile, nakwambia usivunjike moyo. Sasa naomba leo uweze kusimama katika huu mstari ufuatao, nao utakusaidia. Moja, tambua kwamba aliyekuoa au uliyemuoa ni binadamu. Unapotambua kwamba uliyemuoa au aliyekuoa ni binadamu, mpaka hapo wewe hauwezi kuvunjika moyo, kwa sababu utatambua kwamba hakuna binadamu aliye mkamilifu. Hata mumeo kipindi huko nje ulimuona kwamba ni mtu ambaye ana upendo wa dhati, lakini pia ulipoingia ndani ana uwezo wa kukwazika, ana uwezo wa kupata hasira, ana uwezo wa kuchukia, ana uwezo wa kufanya maamuzi ya ajabu pia, kwani ana uwezo wa kufanya maamuzi akiwa na hasira, lakini pia ana uwezo wa kufanya maamuzi akiwa na furaha, lakini pia ana uwezo wa kufanya maamuzi akiwa na kipato kizuri, lakini pia ana uwezo wa kufanya maamuzi akiwa na kipato dhaifu. Sasa jambo la kuelewa kwamba huyo aliyekuoa ni binadamu, lakini pia una uwezo wa kuwa ulikuwa unamuona mkeo ni mrembo sana kwa sababu alikuwa anakaa kwao, na ulikuwa ukimhitaji mara zote kwa sababu alikuwa anakaa kwao, lakini ulivyomweka ndani alidhihirisha ubinadamu wake, alidhihirisha vile ambavyo ana uwezo wa kukwaza, sio tu kukupendeza, ana uwezo wa kukwaza pia. Jambo la kufanya unapogundua kwamba yeye ni binadamu, hauwezi tena kukata tamaa, hauwezi tena kuvunjika moyo, kwa sababu unapovunjika moyo maana yake umeshindwa kukubaliana na maisha ambayo unayaishi, au umeshindwa kukubaliana na mtu ambaye uko naye. Lakini unapokubaliana kwamba huyo mtu ni binadamu na ni mtu kama watu wengine, mpaka hapo hauwezi kuvunjika moyo, kwani unatambua ya kwamba huyo binadamu yoyote ana madhaifu. Binadamu yeyote anaweza akakukera. Binadamu yeyote ana uwezo wa kufanya kitu ambacho kikakuvutia, lakini pia ana uwezo wa kufanya kitu ambacho kikakukwaza pia. Sasa jambo lingine ambalo ni mstari pia ambao unatakiwa kusimama ni jambo moja, kumbebea mzigo mwenzi wako. Unavombebea mzigo wake, maana yake nini? Unamstahimili, lakini pia unamstahimili katika lipi? Unapogundua udhaifu wake, maana yake unatakiwa uufunike. Unaufunikaje? Maana yake endelea kuwa karibu na yeye, ukimsaidia yeye kuondokana na udhaifu ambao unamhangaisha na kumtesa. Lakini unapokuwa unaendelea kumsaidia yeye kuachana na ule udhaifu, manake pia unatakiwa ubebe kitu ambacho kinatakiwa kumfunike. Unamfunikaje? Ubebe ule udhaifu wake uwe wa kwake. Angalia ule udhaifu alioubeba, unapomwacha adhalilike, maana yake pia na wewe una uwezo wa kudhalilika. Unapomwacha aonekane si mtu mbele ya watu, basi na wewe utaonekana si mtu mbele ya watu, awe mke au awe mume. Ni wajibu wako kumbebea udhaifu wake, ni wajibu wako kumbebea mzigo alionao. Lakini kipindi unaendelea kumbebea mzigo alionao, ajue kwamba umeamua kuubeba ule mzigo, ili mradi aibu ya kwake iwe ya kwako pia. Usivunjike moyo, kwa sababu una nia ya kutaka kumfanya mwenzi wako aweze kuwa bora na aweze kuwa mwenye kukupendeza nyakati zote. Ni wajibu wako kubeba mzigo alionao. Lakini kipindi unaendelea kubeba mzigo alionao, lakini kipindi umeendelea kutambua kwamba udhaifu wake uko wapi, pia unatakiwa kutambua jambo moja: uvumilivu. Kubeba udhaifu wa mtu sio kitu kidogo, na kubeba aibu ya mtu mwingine kuwa ya kwako sio kitu kidogo. Inahitaji uvumilivu wa hali ya juu, inahitaji uvumilivu wa hali ya kiwango cha asilimia za juu zaidi, kwani siku zote udhaifu wa mtu huwa ni mzito zaidi kuliko udhaifu wa kwako. Unapokuwa kwenye udhaifu wako unaweza ukaona kama ni haki na ni inapendeza mbele za watu, lakini unavobeba udhaifu wa mtu mwingine ni mgumu sana. Ndio maana usishangae kumuona mtu anamtangaza mkewe juu ya tabia mbaya alizonazo. Ndio maana usione wala usishangae kumuona mke anamtangaza mumewe kwa tabia kadhaa ambazo si nzuri anaziishi. Kubeba udhaifu wa mtu sio jambo rahisi. Kuvumilia udhaifu wa mtu sio jambo rahisi, lakini utakapokuwa umeshinda kwenye kustahimili na kuvumilia, itakupa wewe gredi ya kusimama katika viwango ambavyo kesho na kesho kutwa atakuona wewe ni rubi, atakuona wewe ni almasi, lakini atakuona wewe ni dhahabu kwenye maisha yake. Atajiona mwenye bahati kuwa na mtu ambaye ameficha madhaifu yake, lakini akiendelea kupambana namna ambavyo ana uwezo wa kumfanya kuwa bora. Usikate tamaa, usivunjike moyo, kwani unapovunjika moyo unaacha ile habari yako ya ushindi ambayo ingeweza kuja kunyanyuka na kuwa bendera pekee, itakupeperusha kwa sababu ulishinda kwa kuto kuvunjika moyo. Lakini jambo lingine, kipindi unaendelea kusimama na kuto kuvunjika moyo, unatakiwa utambue jambo moja pekee, nalo ni kuongeza juhudi. Kuongeza juhudi, unatakiwa kuongeza juhudi katika eneo lipi? Ongeza juhudi ya kumfanya aendelee kuwa bora. Ongeza juhudi ya kudidimiza udhaifu wake. Ongeza juhudi ya kumvumilia yeye, kwani kumvumilia mtu sio kazi nyepesi, na kuongeza juhudi ya kuubeba udhaifu wake sio kazi nyepesi. Lakini utakapokuwa umeweka juhudi ya kumfanya kuwa bora, maana yake utakuwa umejisogeza wewe kwenda kuishi na mtu ambaye unataka aishi lifestyle ambayo unaipenda wewe mwenyewe. Haya ni moja ya mambo ambayo yatakufanya wewe usivunjike moyo, lakini pia hivi ni moja ya vitu ambavyo vitakusogezea mwenzi wako katika maisha ambayo unayapenda. Atakapokuwa anatembea unakuwa unamfurahia. Atakapopita mbele za watu utakuwa unamfurahia. Atakapokuwa kwenye shughuli zake utakuwa unamfurahia. Utakapokuwa unamuwaza kwenye maisha yako ya kila siku utakuwa unamfurahia. Lakini jambo la mwisho niseme, na jambo la mwisho ambalo unatakiwa kuondoka nalo, upendo wa dhati. Kwani upendo hausujudu, upendo hauhusudu, upendo haujivuni, upendo haujiinui, upendo haujisifu. Upendo unafunika madhaifu ya mtu ambaye unampenda. Upendo unafunika aibu ya mtu ambaye unampenda. Upendo unafunika madhaifu na kila kitu ambacho si kizuri, kwa sababu mtu unayempenda hauwezi kumtangaza, mtu unayempenda hauwezi kumdhalilisha, wala mtu unayempenda hauwezi kumkatia tamaa. Mtu unayempenda hauwezi kuvunjika moyo kwa sababu yake, isipokuwa kila kitu ambacho kitadhihirika machoni kwako kwa sababu yake, basi kitakuwa ni njia sahihi ya kuendelea kumsogelea zaidi na kumpenda maradufu. Asante sana.
MC Kakatiba Official, the God Voice from the house of the God.